Mbosso Khan pamoja na Enoch Bella wameamua kuyamaliza mambo yao kupitia mitandao ya kijamii baada ya Mbosso kuonekana kuhuzunika na kusononeshwa na jambo ambalo alifanya Enoch Bella kuzungumzia mabaya licha ya kwamba amefanyiwa mema na mshikaji wetu Mbosso Khan. So baada ya kuzungumza hayo, Enoch Bella aliingia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika "Family first, kaka yangu na ndugu yangu Mbosso. Kwanza nichukue nafasi hii kuomba radhi hadharani na kwa kukukwaza kwenye mahojiano niliyofanya mwaka jana, maana binadamu siwezi kuwa sawa siku zote na ndio binadamu. Kwa hiyo nabeba uwajibikaji, naomba radhi. Kama ulivyosema, room namba 1 ya Moto Bendi ilikuwa sio tu bendi, bali ni shule nzima ya maisha. Viongozi wetu walitufundisha kusaidiana na kuchukuliana madhaifu, kuwajibika na kuomba radhi ukiteleza. Hivyo ndugu yangu, niwie radhi. Watanzania wapenzi wa Mbosso na Enoch Bella, nawapenda, napenda pia radhi, naomba pia radhi kwa kukwaza. Sisi bado ni vijana wenu wenye ndoto za kupambania sapota wenu ni nyie wenu, hivyo kwa litokea niwie radhi kijana wenu na muendelee kupata room number 3 ya kwake Mbosso. Sasa Mbosso akaja kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, kipindi wenzetu wawili wametangulia kupata management na kuacha kazi zao wakiwa wakanafanya shows, mimi na wewe ndo tulikuwa tunaongea muda mwingi ndani pale maskani Tabata Savana. Niliacha muziki, sikuwa hata na muziki na nataka muziki kabisa baada ya kuona ya Moto Band imevunjika, ila siku niliyokukuta unalia chumbani peke yako na ukasema na kunukuu, Mbosso, fanya muziki wewe utanisaidia, najua una moyo wako, nikikusikiliza niliamua kuanza, nikakusikiliza nikaamua kuanza tena maishimisha za muziki kwa baraka za Mwenyezi za na baraka za Mungu na neema. Nilianza nikachagua kushare na wewe kwenye kidogo na kikubwa nilichokipata. Nilifanya hivyo kakaangu, kuanzia wewe shows zangu kwenye maisha ya kawaida. So ni Mbosso pamoja na Enoch Bella wamemaliza hivyo kwenye ukurasa wao za mitandao ya kijamii.